Kiongozi wetu wa chama cha ODM, party leader Mheshimiwa Daktari Oburu Oginga, Minpin, mama wetu Ida Odinga, viongozi, mawaziri, party chairman wetu wa ODM, ndugu viongozi wote, maaskofu mlio hapa, watu wa Rarieda, Josiah Untie, Josiah Untie, Josiah Umor, Josiah Uil. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani, ndugu zangu watu wa Siaya. Hey! Hey! Naona kuna maneno. Siaya muko? Siaya muko? Siaya hoye! Siaya hoye! Rarieda hoye! Uyoma hoye! Hey! Kwanza mimi nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike Rarieda kwa mara nyingine tena. Mimi nawashukuru sana kwa kutualika. Nimshukuru huyu kijana Mheshimiwa Frederick Ouma Oluga kwa kutukaribisha hapa Uyoma leo katika ibada hii, katika sherehe hii ya muhimu ya kusherehekea kazi tuliyompatia awe Principal Secretary wa mambo ya afya katika taifa letu la Kenya. And as I stand here, I am proud. I am a very proud boss of this young man, Frederick Ouma Oluga, for the work that he is doing with his colleagues at the Ministry of Health. Watu wa Uyoma, watu wa Rarieda na Siaya, in this young man, you have a dedicated public servant, and I can say without fear of any contradiction that he is among our best. And I am very clear in my mind that we are going to walk into the future on matters health with a lot of confidence because we have a professional public servant as principal secretary of the ministry or State Department of Health. Kwa hivyo nasema pongezi, nasema pongezi kwa mama mzazi, nasema pongezi kwa watu waliomfundisha hapa katika hii shule ya primary school mahali aliyosomea na wale wote waliomsaidia. Nasema pongezi for giving us a public servant that's going to serve the people of Kenya from every part of our republic. Wakati nimefika hapa na nikasikia vile mama mzazi amesema, huyo mama wa huyu kijana, umesikia wewe Oluga, mama amesema usinisumbue. Sasa wewe ukileta maneno shauri yako, kwa sababu sasa niko na ruhusa ya mama kwamba you are a good man, ulikuwa kijana mzuri, you gave your mother an easy and a good time, and he has instructed you to give me an easy time. Usinisumbue, tufanye kazi pamoja. Na mimi nataka nimuhakikishie mama, huyu kijana wako sio msumbufu, ni mtu wa bidii, ni mtu wa kujitolea na ni mtu wa kujituma. Mimi nitafanya kazi na yeye ili tuweze kushughulikia mambo ya afya ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Pia leo ni siku ya muhimu, siku ya International Women's Day in the Republic of Kenya and globally. We are celebrating our mothers. We are celebrating our wives.
We are celebrating our daughters. We are celebrating the great women of the Republic of Kenya. And I want to say that I am a great believer that what a man can do, a woman can do better. And they have demonstrated that indeed they can do better in many areas. I am very proud of all the appointments I have made of women serving in the Republic of Kenya. They have served with distinction. They have served with dedication. They have made sacrifices. And today is a befitting day for us to celebrate the women of Kenya and all the mothers, our wives, and our daughters. And we want to tell them we have a special place for them. Vile Mrs. Oluga alivyosema hapa, nilisikia kidogo mahali nataka kusahihisha. Huyu mrembo wa Oluga ametoka kule Nandi County, na nilimwambia hapo chini, nilisikia alisema "my people from Nandi County." No, najua Ruth alisema "Your people will be my people." Sasa wewe, your people are the people of Siaya. The people of Oluga, the people of Ouma Oluga are your people. Si ndio? We could be your relatives, but these are your people. Kwa hivyo tutaendelea namna hiyo. Mimi nataka niwaambie watu wa Siaya, mambo ya afya ni mambo ya muhimu sana. Wakati nilikuwa tunapanga na Prime Minister, our elder brother ambaye ametuacha, Raila Amolo Odinga, aliniambia ya kwamba ninakupatia principal secretaries 14, wale wengine wote wewe udecide mahali watafanya kazi, lakini huyu mmoja huyu Oluga nataka aende asimamie mambo ya afya. So the former prime minister did not only decide the principal secretaries that are working with me, but he told me specifically about where to place Frederick Ouma Oluga because he knows him very well. And I want to say that the former prime minister was not wrong. In fact, he was right that we have a great public servant in Ouma Oluga. And with his CS, with his colleague, the principal secretary in the State Department of Public Health, this team and all the people that serve in the Ministry of Health, I want to say here without fear of any contradiction, they have done an excellent job. Leo katika taifa letu la Kenya tuko na CHPs 110,000. Munawaona hapa. Hawa CHPs ndio mashujaa wa mambo ya afya katika taifa letu la Kenya. Hawa CHPs ndio wanafika kila boma, wanafika kila kijiji, wanatusaidia kuhakikisha ya kwamba mambo ya afya yanashughulikiwa pale mashinani. Leo katika taifa letu la Kenya tuko na Wakenya milioni 29.8 ambao wamesajiliwa kwa mambo ya SHA. I can say here without fear of any contradiction that today we are beginning to see the signs of universal health as was envisaged in the Constitution of Kenya, Section 43, that health is not a privilege, is not a preserve for.
For those who can afford, it is a right for every citizen of the Republic of Kenya. Na ndio tunaendelea kuelekea sehemu hiyo. Hapa Siaya, in Siaya County, 48% of the people of Siaya are already registered in SHA. Watu 470,000 tayari wamejiandikisha kwa SHA. Hapa Siaya tumelipa pesa, the largest amount of money spent on health in Siaya. We have paid in the last 1 year and a bit 1.25 billion shillings for the health facilities in Siaya County, both for SHIF and also for PHC. Na mimi nataka niseme ya kwamba kazi hiyo ya mambo ya afya katika taifa letu la Kenya inasonga mbele kwa sababu tumeamua kama Wakenya ya kwamba afya iwe ni haki ya kila Mkenya. Watu wa Siaya pia mimi nataka niwaeleze, katika taifa letu la Kenya, ile siasa ya zamani, siasa ya ubaguzi, siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya migawanyiko, tumesema hatuitaki, hatuna haja nayo katika taifa letu la Kenya. Sisi tumekubaliana ya kwamba tunaunganisha taifa letu la Kenya kupitia serikali ya broad based, na ndio sababu hiyo mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tuliamua tuunganishe Kenya, tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya ubaguzi, siasa ambayo iliwatenga Wakenya wengine, na tukasema we are going to walk together, we are going to march together, shoulder to shoulder as the people of Kenya, because indeed that is what the Bible tells us, that how blessed and how good it is when brethren work together in unity. Na tukaambiwa ya kwamba umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. That is why we must work together. Na ndio sababu hiyo watu wa Siaya hapa leo tuko na miradi mingi ambayo inaendelea Siaya County. I made a commitment that we are going to develop Nyanza as we develop the rest of the Republic of Kenya. And we are going to get rid of the politics of exclusion. We are going to get rid of the politics that divides people and that leaves others behind. Na ndio sababu hiyo leo hapa Siaya tunajenga nyumba 8,000, tunajenga soko 25, tunajenga hostels ya vijana wa Siaya hapa ya vijana 11,000, University ya Jaramogi, TVET zetu, KMTC zetu, kwa sababu tumesema we want to develop this country equally, na tumeweka pesa ya serikali bilioni 28 for matters housing, on matters markets and on matters hostels. Vile vile, vile Mheshimiwa Atandi amesema, tunatengeneza barabara 9 mpya hapa Siaya. Tumeweka pesa bilioni 5 katika hiyo mpango, na bilioni ingine 10 tutaweka in the next budget and in the coming year, so that we can develop every part of Kenya equally. Na mimi nitarudi hapa kwa hiyo shughuli. Kwa mambo ya blue economy, hapa Siaya tuko na milioni 900 ambayo tunaendelea na blue economy. Pia tumeweka pesa ya kutengeneza ile paya pale Usenge Beach ama Usenge Bay. Pia hapa Asembo Bay pia tuko na mpango yake. Tuhakikishe ya kwamba tuko na fish landing site, tuhakikishe ya kwamba muko na mahali ya fish market, na tuhakikishe kwamba uchumi wa sehemu hii, vijana wa sehemu hii wanaunganishwa katika kupanga nafasi ya ajira na kusukuma uchumi wa taifa letu la Kenya. Na sababu hiyo ndio mimi nasema leo nimekuja hapa sherehe, lakini mimi nitarudi hapa kwa mambo ya maendeleo ya Siaya. Nitakuja hapa mambo ya barabara, nitakuja hapa maneno ya housing, nitakuja hapa maneno ya stima, nitakuja hapa tupange mambo ya blue economy pale paya yenu pale.
Mpaka tubadilishe Siaya, tukibadilisha Kenya. Hiyo safari ya kwenda Singapore ambayo huyu party leader wetu amesema, hiyo power tunatafuta ni power ya kutumikia wananchi wa taifa letu la Kenya, sio power ya viongozi. Na tumekubaliana tunatembea pamoja. Siaya hoye! Uyoma hoye! Mnasema tuendelee pamoja? Mnasema tushirikiane? Nimesikia viongozi wenu wamesema hivi, wameniuliza mambo ya barabara. Wewe Sam Atandi, you have my instruction. Hiyo barabara imesemekana hapa, wewe enda panga hiyo barabara, weka pesa, mimi nitaweka sahihi. Pia mumesema ya kwamba mnataka administrative unit hapa pia, na hiyo mimi namwambia Bwana Omolo ambaye yuko hapa, mkimaliza ile ku operationalize zile administrative units ambazo zamani tumegazette, katika awamu ya pili weka priority list hiyo, county inaitwa nini? Sub county, hiyo sub county ya Uyoma uweke katika priority list. Tukimaliza hiyo ingine, hii ya hapa Uyoma ifuate. Vile vile, kwa sababu ya heshima ya huyu kijana, huyu kijana ameniambia ya kwamba walikuwa wanaenda kutafuta maji kutoka kule Lake Victoria. Sasa tuko na program ya maji ya hapa in honor of the people who brought up this young man. Tutaongeza milioni 500 kwa hiyo program, ndio maji ifike hapa kwenu na ifike mpaka ifike Asembo hapa chini, ndio muweze kupata maji na tuweze kwenda mbele. Mwisho kabisa, tuko na shule mahali huyu kijana Oluga alisoma. Hiyo shule PS Kiptoo na PS wale wengine wamesema watakuja kujenga primary school. Mimi nitatoa milioni 20 ya secondary school, tuweze kujenga hiyo secondary school vizuri, ili watoto wa hapa wapate mahali pazuri pa kusoma na tupate vijana wengine kama vile tumepata Oluga, tupate vijana wengine watakaofanya kazi na la Kenya. Uyoma hoye! Rarieda hoye! Sikizeni bana, mimi nawaambia tunataka tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Mumesikia vile Daktari Oburu amesema, sisi tunaenda kuzungumza, tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na sisi tunakutana kama equal partners. We are going to meet, we are going to work together, not as anything else, but as equals, because we belong to the same nation. Huyu ndugu yangu Mheshimiwa kiongozi wa bunge Bwana Junet amesema wata negotiate very hard. Mimi nataka niwaambie, you don't need to negotiate very hard because mimi ni party leader wa UDA na mimi ni former deputy party leader wa ODM. So I am on both sides and I will make sure there is fairness. Kwa hivyo you have no reason to worry at all. Wakati mnasukuma, mjue ya kwamba kule pande ile ingine ni former deputy party leader wa ODM. Tutashirikiana as brothers and sisters and we are going to work together for the nation of Kenya and for all the people of Kenya. Kwa hivyo tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja. Mimi nawauliza watu wa Uyoma, watu wa Rarieda, watu wa Siaya, mnasema tufanye kazi pamoja ama tusifanye kazi pamoja? Mnasema tuungane? Mnatuunga mkono tuzungumze, tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote? Hebu nione wanasema tuendelee tufanye hiyo kazi kwa pamoja.
Hiyo kazi pamoja. Mimi nawauliza wana Uyoma, wana Rarieda, ile kazi ingine yote mtatupatia, mimi nitahakikisha kwamba hiyo kazi tumetekeleza kwa heshima ya ndugu yetu Raila Amolo Odinga ambaye alituunganisha. Mimi nataka niwaambie, we are not going to betray the spirit and the vision of Raila Amolo Odinga by getting divided. It was his wish that we work together, and we are going to make sure that we keep his wish. We work together, we balance the country, we bring the country together so that we can move as one people with a common destiny. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Siaya mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione kwa ishara. Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Mnasema tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo nasema asante sana. Mimi nimefurahi kufika hapa na nimefurahi kuweka historia. Mnasema this is the first time for a sitting president in Kenya to come to Uyoma. I am very proud to be here, and you will see me many more times until we change this nation together. Asanteni sana, Mungu awabariki na wapenda sana. Thank you very much and God bless you.
Haya basi, tusimame.